Ndio unaanza kupokea hivi vitu. Moja, baraka zinafunguliwa na baraka ni tele kwa ajili yako. Jambo la pili, kwenye vyanzo vyako vya uchumi, mahali ulipotoa sadaka yako ya fungu la kumi au zaka, panakuwa na ulinzi, hapana uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kunakuwa na kulima na kuvuna utoshelevu. Panakuwa na kulima na kuvuna utoshelevu. Na mimi nitapita haraka leo kwa sababu watu wana session nyingi. Wengine wana session za kule juu, nyie endelea tu, mimi ninaenda. Hiyo ndio kazi yangu itakuwa imetimia. Utoshelevu unakuwepo kwenye malango. Ukiona utoshelevu haupo, uwe na uhakika kuna mistake sehemu. Sasa kabla sijaondoka kwenye hili eneo, kuna watu hawajui fungu la kumi linatolewa kwa namna gani. Wapo hapa. Kuna watu hawajawahi kutoa fungu la kumi, hawajawahi kutoa zaka kabisa. Moja ya sehemu ambayo lazima madhabahu kila ibada watu wao wanaongezeka kwenye kutoa fungu la kumi, ndiyo hiyo sehemu. Hakuna sehemu nyingine pekee iliyofungamanishwa na nguvu ya ufunguo wa kuongeza mapana kwenye uchumi, ni fungu la kumi tu peke yake. Ni fungu la kumi tu peke yake ndipo palipobeba ufunguo. Kuna watu hawaelewi tunatoaje fungu la kumi. Nisikize vizuri. Fungu la kumi linatolewa kwa faida ya kitu chochote ulichokipata. Ikiwa ni mashambani ndio tunaita mavuno. Hapa nielewe vizuri, maana kuna watu tunavikosea hivi vitu. Ikiwa ni mashambani tunaita mavuno. Na mavuno ya mashambani, unachukua kile chote kilichovunwa, unatoa mbegu yako, kwa sababu lazima shamba mbegu yako ibaki kwa ajili ya wakati mwingine. Kwa hiyo unachukua mavuno yote ya shamba lako, unatoa mbegu yako uliyoipeleka kwenye hiyo shamba. Kinachobaki kwenye ile shamba, hayo ndiyo mavuno. Baada ya kutoa mbegu, kinachobaki ndio unakitolea fungu la kumi. Mungu anasema leteni zaka kamili. Kwa hiyo ukipeleka kilichozidi ni wewe tu, lakini yeye anaenda kwenye zaka kamili, anaenda kwenye fungu kamili la kumi na anashughulika nalo kiagano. Kwa mfano, umevuna magunia yako 20 ya mpunga, mbegu ilitumia gunia zako 2. Mbegu ilitumia gunia zako ngapi? 2. Na umevuna magunia 20. Unachokifanya, unachukua magunia yako 20, unatoa gunia zako 2 za mbegu. Baada ya hapo zikibaki gunia 18, unachukua 18 unatoa fungu la kumi. Fungu la kumi unagawa kwa ngapi? Kwa 10. Unapata moja pointi. Kwa hiyo fungu la kumi unatoa gunia moja na debe ngapi? Nisaidie, na debe ngapi? Ehe, mtaalamu pale kasema na debe 8. Unaangalia gunia lako lina debe ngapi, si ndio? Kwa hiyo kama gunia lako lina debe 10 na ni pointi 8, kwa hiyo manake utaenda na debe 8. Kama lina debe 12, debe ngapi hivyo, unatafuta zile asilimia. Ukiona vitu vya asilimia vinakuchanganya, ni bora upeleke kilichozidi kuliko kupeleka kilichopungua.
Ukipeleka kilichozidi, Mungu atashughulika na ile fungu la kumi, kinachobaki atajua yeye pa kukipeleka, maana anashughulika na kamili. Nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimetoka kwa mavuno, ninakuja kwa wafanyakazi. Lazima tufundishane hivi vitu, na nitaenda kwa wafanyabiashara pia. Leo ninafundisha na ninafundisha kitu cha msingi ambacho kitatusaidia. Kwa wafanyakazi, una mshahara ambao tunaita basic. Ile basic yako ambao unaipata inaingia, unawekewa na taasisi. Chini yake kuna makato ya serikali, makato ya bima, makato ya kodi. Ile haikuhusu kwenye fungu la kumi. Kwa nini? Ni makato ya serikali, sio ya kwako. Na ninatakiwa nisikilizwe vizuri kwenye hili eneo, kwa sababu hata mimi mwenyewe limeshawahi kunichanganya sana, lakini Roho Mtakatifu akanisaidia kunifundisha. Kwa hiyo utachukua ile basic yako na yale makato yako ambao hayakuhusu, kinachobaki tunaita net, salary net. Kinachobaki kinaingia mkononi mwako. Yaani kwa mfano ni 500,000, makato ya serikali yote ni 100,000, alafu net unapata shilingi 400,000. Kinachotoka kwenye akaunti kikaingia mkononi ndio nakitolea fungu la kumi. Roho Mtakatifu ndivyo alivyokuwa ananifundisha. Umeenda kwenye akaunti, umetoa hela yako ni 400,000, imetoka yote, 400,000, umeiweka mkononi, hicho ndicho cha kwako, ndio unachokitolea fungu la kumi ya 400,000, 40,000. Mungu unampa 40,000, alafu wewe unabaki na 360,000. Yaani Mungu unampa kidogo, alafu wewe unabaki na kikubwa sana. Na yeye ametaka kidogo sana ili aendelee kuona moyo wako wa uaminifu. Na ni eneo ambalo limetushinda sana. Bei yake kwa wafanyakazi, uliwahi kuchukua mkopo? Uliwahi kuchukua mkopo labda ni 500,000 ile ile, makato ni 100,000 ya serikali, lakini ulichukua mkopo wa milioni zako kama 10, wanakata 200,000. Wakati unachukua mkopo kwa ajili ya kazi yako yoyote ile ambayo uliplani kufanya, ile hela milioni 10 iliyoingia mkononi mwako ulitakiwa kuitolea fungu la kumi, kwa sababu ni mapato yako. Kama ulishindwa kuitolea fungu la kumi, itaendelea kuhesabika kwenye neti ile ile 400,000. Kwa hiyo utakuwa unatoa 40,000. Ninataka unielewe. Kama ulijitolea fungu la kumi, hauna deni, wewe utaendelea kutolea 200,000 ambayo unaipokea mkononi mpaka mkopo utakapoisha. Haijalishi umechukua mkopo kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi ni mapato, ni mafanikio, ni mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafikiri ukishatoa ule mkopo wako ukauchukua ukautumia, basi mambo ya fungu la kumi inakuwa yanahusika. Yanahusika kwa nini? Kwa sababu Ile hela ya mkopo ni ya kwako, utairejesha. Nimeeleweka? Nataka kuhama kwa wafanyakazi. Kama utakuwa hujaelewa vizuri, wako walimu wazuri kabisa watakufundisha, au pia tutaongea tena zaidi. Tunaenda kwa wale ambao ni wafanyabiashara wa kila siku wanaoingiza hela kila siku, duka, genge wa kila siku. Na hapa kuna mkanganyiko mkubwa sana. Moja ya kitu unachotakiwa kukifanya, jitahidi sana kufahamu orodha ya bidhaa zako zote ulizonazo, kwa sababu hakuna biashara itakayoingia, hakuna bidhaa itakayoingia dukani kama haiko in document, haikuwa kwenye maandishi, itakuwa kwenye maandishi. Kuna mtu mmoja niliwahi kumchorea kabisa chati ya namna ya kukalkulate fungu la 10 bila kumwibia Mungu. Moja ya hatari tunayoiogopa ni kumwibia Mungu. Bora ujiibie wewe mwenyewe kuliko kumwibia Mungu. Kwa hiyo tutachukua kila bidhaa, kuna gharama ya ununuzi wa bidhaa moja moja, alafu gharama ya uuzaji ya bidhaa ile, alafu faida. Kwa mfano, una maharage. Kwenye maharage uliweka mtaji wa shilingi 200,000. Ni item ya maharage tu peke yake. Una mtaji wa shilingi 200,000 kwenye maharage, labda ni gunia moja. Baada ya mauzo ya maharage umepata 270,000. Utachukua 270,000, utatoa 200,000 yako mtaji. Mtaji huwa hauguswi kabisa. Mtaji huwa hauguswi, usiguse mtaji kutolea sadaka ya fungu la 10. Ile 70,000 inayobaki, unaangalia kwenye ile 70,000 kuna matumizi yoyote yale yaliyotumika ambayo yanaungana na kitu kinachoitwa processing, yaani namna ya uendeshaji. Labda kuna nauli, amen, kwenye maharage yale, labda kuna nauli ya kuleta gunia la maharage mpaka pale dukani, labda ni shilingi 10,000, na matumizi mengine yote ya kuendesha kila kitu labda ni shilingi 10,000. Ninazungumzia item moja kwanza. Unatoa yale matumizi, kinachobaki kama faida labda ni shilingi 60,000, ndio unatolea fungu la 10. Ninaeleweka? Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukamwibia Mungu alafu biashara yako ikapigwa. Maana anasema mimi nitakemea alaye. Kazi ya Mungu ukimpelekea kamili, yeye anadili na yule alaye. Kwa hiyo nimezungumzia item moja. Kama una item kwenye biashara yako ni zaidi ya 100, unahakikisha ile item zote umezitengea faida, faida, faida mpaka mwisho. Alafu unatafuta gharama za uendeshaji wa lile eneo. Labda kwa mwezi unalipa kodi shilingi 50,000. Baada ya kupata jumla ya faida ya mauzo yako kwa mwezi au kwa wiki au kwa siku ya bidhaa zote, unatoa uendeshaji, unatoa mishahara. Kwenye faida, kama unaona hivi vitu vitakuchanganya, fanya kila wiki au fanya kila mwezi, inategemea wewe unataka utoe fungu la 10 kila baada ya muda gani. Wengine wanatoa kila siku baada ya kufunga mahesabu.
Lakini kwenye kutoa kila siku, uwe na uhakika kwamba ule mshahara wa wafanyakazi au watu ambao au vitu vingine ambavyo vinaendeshwa kama umeme, maji, uwe na uwezo mzuri wa kuvikalkulate vikawa katika usahihi. Baada ya kutoa gharama zote za uendeshaji, gharama zote za wafanyakazi, kinachobaki ndio unatolea fungu la kumi. Usije ukagusa mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unatolea fungu la kumi. Na kwa sababu hili eneo ni eneo ambalo ni tekniko sana, watu wengi wamekosea. Sasa madhara ya kutokutoa fungu la kumi kamili ni nini? Madhara ya kutokutoa zaka kamili au fungu la kumi kamili ni nini? Jambo la kwanza, mtu anakuwa ni mwizi. Yaani kama hutoi fungu la kumi au hautoi kilichokamilika kwenye malango ya Mungu, wewe ni mwizi kwa mujibu wa Biblia. Jambo la pili, anakuwa na laana. Malaki 3:7-9. Kitabu kile kile cha Malaki 3:7-9. Mstari wa 7 anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Mnaniibia zaka na dhabihu. Mnaniibia zaka na dhabihu. Kitendo cha kutokutoa fungu la kumi kwa kitu chako chochote kinachokupa faida ni kosa la jinai kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Kitu chochote kinachokupa faida. Fungu la kumi aliishii tu kwenye fedha na vitu. Fungu la kumi mpaka kwenye muda wako unaotumia ndani ya masaa 24. Ukiwa hauna uwezo wa kutoa fungu la kumi la muda unaotumia, uwe na uhakika utakuwa mtabikaji. Siku nzima ina masaa mangapi? 20. Kwa hiyo fungu la kumi la masaa 24, masaa 2.4, ndio inaitwaje? Masaa 2 na dakika kadhaa. Masaa 2 na dakika kadhaa. Ameniambia na robo baba hapa. Okay, lakini we calculate vizuri kwa uaminifu. Masaa 24 ya siku nzima Bwana amekuachia. Ulale, uende kazini, ule, unywe, utembee tembee. Lakini katika ule muda wa fungu la kumi, masaa 2 na robo, sijui masaa 2 na kitu gani hapo, na dakika 24. Mungu akubariki. Masaa 2 na dakika sijui ni 24, lakini tafuta masaa 2 na hizo dakika zake, hakikisha unampa Mungu fungu la kumi. Manake tenga huo muda kwa ajili ya Bwana. Ndani ya masaa 24 hauna uwezo wa kukaa na Mungu, kuzungumza naye, kumwabudu ndani ya masaa 24, ukamwabudu kuanzia masaa 2 na nusu. Hauna uwezo huo, uwe na uhakika utakuwa mzururaji. Yaani utajikuta unaenda sehemu ambayo haistahili kwenda. Nilivyoanza kuona hivi vitu vinakuwa vigumu, niliweka ratiba hii binafsi, si mimi tu na familia yangu.
Na tuna miaka sasa hivi ni mingi toka tuamue. Shetani ana shida na wewe. Shetani anapata mlango wa kuja kwako kwa sababu na shetani anaenda kuzisoma sheria za Mungu. Kwa hiyo anaenda kukupiga na sheria iliyoandikwa kwamba huyu mtu anatakiwa kutoa fungu la 10 na atoi fungu la 10. Kwa hiyo mimi shetani ninaenda kumshughulikia. Yaani fimbo yako wewe ni shetani kama hujaenda vizuri na sheria. Ninaeleweka kanisa. Ninaeleweka kanisa. Kwa hiyo siku tatu haziishi, lakini mtu anaingiza 1.8. Kakutana na mama mmoja yuko Kichangani. Ni rafiki yangu nampenda. Yule mama anauza matembele. Alikuwa anatuuzia sisi pale Field Force, kipindi niko pale Field Force mtaa ule Kilakala. Alikuwa kila siku asubuhi saa 1 anapita kwenye maofisi pale, anachukua oda, anawafungia wafanyakazi matembele ya shilingi 300 300, wafanyakazi wanachukua pale ndani. Anazunguka yule mama yuko Kichangani. Siku moja mtoto wake wa kiume akaumwa, alivunjika mguu. Akanipigia simu, dokta, ninaomba uje unisaidie, mwanangu ameumia mguu, njoo unisaidie, chukua tu pikipiki alafu mimi nitalipa. Nikamwambia hamna shida, nakuja. Nikamhurumia mama wa watu kwa sababu ninajua ni mama muuza matembele. Nikaondoka, nikafika tu pale, mama ananikaribisha, akasema karibu, hapa ndio kwangu. Nilipofika pale, mimi ni mfanyakazi, nikaanza kujiuliza, huyu mama ndiye anayeuza matembele ana kitu kingine anakifanya? Ngoja nikuonyeshe kitu nilichokifanya. Nikamuuliza mama, hivi mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu mara ya mwisho kuona naye ni miaka kama 10 iliyopita. Ni mimi ndio baba na mimi ndio mama. Nikamwangalia mama, nyumba aliyo nayo mimi sina na ni mfanyakazi. Akaniambia watoto unaoona mimi ndo nawasomesha. Nikamwangalia mama, nikamwambia kwa hiyo, nikawa najifanya kama vile yani nataka nizijue habari. Mama, kwa hiyo matembele ndo natoaga alafu unasambaza? Akasema mimi biashara yangu kubwa ni matembele, ninapeleka mpaka kwenye nyumba za watu. Hata kama mtu tu hana hela, mimi namwachia tu, atanipa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini ninahakikisha nimesambaza matembele. Ana nyumba ina vyumba vitatu, ina bati juu, nzuri kabisa. Nikamwangalia yule mama, nikaanza kujidharau ndani yangu kwamba kumbe niko hapa lakini akili sina. Na nihesabika tu kuwa kazini, alafu ni daktari, sina nyumba. Na wakati ule hata kiwanja nilikuwa sina. Lakini mama ameuza matembele, ana nyumba na ana watoto wanasoma. Angalia kitu alichoniambia. Akaniambia tena, dokta, nikwambie, pale juu pale pana nyumba inauzwa, tena inauzwa hela ndogo kabisa, milioni 6. Ananiambia inauzwa hela ndogo kabisa milioni 6. Nikawa ninatafakari ndani yangu, yaani milioni 6 ndio hela ndogo. Lakini huyo ndio mama muuza matembele anasema ni hela ndogo kabisa, milioni 6. Yaani ningekuwa sina tu watoto hapa kuwalipia lipia, mimi ningehakikisha napambana na ichukua ile nyumba. Nikamwangalia mtoto nikaondoka. Niliondoka kwenye pikipiki na jitafakari sana. Ndipo nilipomheshimu Mungu kwamba we ni Mungu wa wote, hauna upendeleo. Kuna aina ya maisha ya wafanyakazi tunayaishi, lakini tumekufa. Yaani mtu akituona anasema hawa watu ni matajiri, lakini tunaishi kimauti. Ila kuna watu ambao wamedharaulika sana, ila ukienda kwenye nyanja zao sio wa kawaida. Ninaeleweka? Kwa nini? Kwa sababu sadaka zetu tumemwibia Bwana. Mama mmoja akaniambia, baba, mimi mshahara wangu huwa hautoshi siku zote. Yaani ukishaingia nikisema natenga tu fungu la 10, ujue tu tutakufa njaa.
Akasema unajua tutakufa njaa. Nikamwambia sasa nikwambie kitu. Amesema ni jaribuni. Ni kweli ni pagumu, ndio maana amesema ni jaribuni, kwa sababu ni pagumu. Unajua hela inapendwa. Hela inafanyaje? Ili umtolee Mungu la fungu la kumi, lakini wewe lazima uwe unampenda kweli kweli. Nikamwambia nikufundishe kitu, akasema ngoja nikufundishe. Nikamwambia hivi, mshahara ukishatoka jaribu kutoa fungu la kumi alafu uone utakufa kiasi gani. Mwezi ulipofika akanipigia simu, "Dokta, nataka nijaribu." Nikamwambia amesema kwenye maandiko ni jaribuni, jaribu kutoa fungu la kumi. Mama watu akatoa. Alivyotoa yule mama wa watu, anasema siku ya nne akiwa kazini kwake, wakapita watu wanaosambaza vyakula vya misaada. Walipofika pale kazini, wakamchagua yule mama ndiye akasimamie vile vyakula. Kuna watu wanaitwa tasafu, eh? Nini? Si, ni nini? Eh? Hivyo hivyo. Okay, asante. Yule mama naye akazunguka nao wale watu. Baada ya kugawa vile vitu, na yeye mama wakamwambia, kwa sababu na we mama tunajua una uhitaji. Wakachukua vile vyote vilivyobaki wakampa. Anasema kwa thamani niliyopiga kwenye vile vitu na fungu la kumi nililotoa, nilikuta ni zaidi ya mara 10 ya ile fungu nililolitoa. Nikamwambia ndiye Bwana anavyojaribiwa kwa namna hii. Kitu ambacho shetani anatupiga nacho ni kuona mazingira ni magumu. Uhitaji wetu umetutenga na upendo wa Mungu. Uhitaji wetu umetutenga na upendo wa Mungu. Kwa unakuta mtu anaweka kwenye mfuko uliotoboka. Kwenye hili eneo tuna changamoto watu wengi. Kuna nyakati nilifika hatua nikatamani Mungu anipe mshahara mpya nianze nao ili nipige mahesabu vizuri. Kwa nini? Kuna nyakati nafikiri kama namuibia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye dalili ya tano. Kwa utakuta mtu anakosa akiba nyumbani. Anakosa akiba nyumbani. Namba 5, mashaka juu ya kitu unachokiweka mkono kukifanya. Mtu anakuwa na mashaka na wasiwasi juu ya kitu anachokiweka mkono kukifanya. Kitu chochote unachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, kiwe ni kitu chochote, kina maelekezo yake kutoka kwa Mungu, kwamba hicho kitu kikifanya kitakupa faida kiasi fulani, na hiyo faida nitolee mimi fungu la kumi. Usiposikia maelekezo ya kile kitu ambacho umeweka mkono wako kukifanya, tafsiri yake kile kitu kitageuka kukupa wasiwasi kwenye maisha yako. Kufungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 15 unasemaje?
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza
Itakuwa usipotaka kuisikiza
sauti ya Bwana Mungu wako,
sauti ya Bwana Mungu wako,
usiangalie kufanya maagizo yake yote
usiangalie kufanya maagizo yake yote
na amri zake
na amri zake
nikuagizazo hivi leo,
uagizwazo hivi leo,
ndipo zitakapokujia
ndipo zitakapokujia
laana hizi zote na kukupata.
laana hizi zote na kukupata. Nasema kile unachoweka mkono wako kukifanya kina maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauna jambo jipya chini ya jua. Na hayo maelekezo yanatakiwa ni maelekezo ya muhimu kujua Mungu anataka ufanyeje. Lakini usipotaka kufuata maelekezo juu ya kile ulichoweka mkono wako kukifanya, laana hizi zote zitakupata.
Nisome mstari wa 19 kwenye kitabu kile kile. Nenda mstari wa 19.
Biblia inasema, utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo,
utalaaniwa na utokapo.
utalaaniwa na utokapo. Tafsiri ya laana, hicho kitu unachokifanya hakitakuwa na baraka. Hicho kitu unachokifanya hakitakuwa na maongezeko. Utakapoingia hapana maongezeko, unapotoka hapana maongezeko. Unapoingia hakuna baraka, unapotoka hakuna baraka. Mstari wa 20.
Mstari wa 20 unasema, Bwana atakuletea laana na mashaka
Bwana atakuletea laana na mashaka
na kukemewa
na kukemewa
katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
katika yote utakaotia mkono wako kuyafanya. Sasa nisikilize vizuri na uniangalie. Nisikilize vizuri na uniangalie. Anaposema kwamba utapata laana, kila unachokiweka mkono wako kukifanya utakuwa ndani yako na nini? Na mashaka. Lakini haishi tu mashaka, utakemewa. Sasa nisikilize vizuri, utakemewa. Okay, ngoja niende kwa mfano huu. Labda umeamua kuanzisha biashara kwenye mtaa ambao unakaa. Unaona watu wanaibuka, wanasema wakufanya biashara ni wewe, acha wewe, hauwezi kufanikiwa. Unakemewa. Ukigusa tu kitu watu walishakwambia acha, utaharibu. Acha wewe, haufai. Utakemewa. Na ukishakemewa, chochote unachotaka kukifanya, ile sauti ya kukemewa inaanza kuroli kwenye kichwa chako. Kwa hiyo hautafanya kitu chochote kitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokitia mkono wako kukifanya kinakuwa na uharibifu. Jambo la sita, kupatwa na magonjwa ya kuambukizwa. Sasa nilishazungumza kipindi kilichopita nikasema magonjwa yote unayoyaona kwenye mwili wako tafsiri yake ni laana. Kuna mahali hukusikia sauti ya Bwana, kuna mahali Bwana umemuibia. Kwa hiyo kwa sababu umemuibia Bwana na kupiga kwa adhabu ya magonjwa, utapata magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kuambukizwa. Kumbukumbu la Torati 28:22. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati ndio tutatembea nayo sasa hivi. Kumbukumbu la Torati 28:22. Ni vitu muhimu kuvifahamu kwamba unapoona magonjwa yanakunyemelea kwako kwenye familia yako, tafuta kujua laana yake ilisababishwa na nini. Inawezekana laana ilisababishwa kwa sababu ya sadaka. Inawezekana laana hiyo imesababishwa kwa sababu ya kutokujua kile ambacho Bwana ameongea na wewe, haujaisikia hiyo sauti ya Bwana. Mstari wa 22 anasemaje?
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, TB.
Na kwa homa, na kwa kuwashwa,
Na kwa homa, na kwa kuwashwa,
na kwa hari ya moto.
na kwa hali ya moto. Nisikilize vizuri, ili utambue kwenye familia yako kuna laana au haipo. Anza kufuatilia haya magonjwa, kama yapo, wewe na uhakika kwenye familia yenu laana ipo. Moja anasema utapigwa kwa kifua kikuu. Sasa wacha tu na tafiti za wanasayansi kukwambia kifua kikuu kinasababishwa sijui na vimelea vinavyoitwa nini na nini, hizo achana nazo. Tukiingia rohoni, Bwana anasema hii ni laana. Unapigwa kwa adhabu ya kifua kikuu. Mbili, unakuwa na homa zisizoisha. Unakuwa na homa zisizoisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mwili unaokuwasha. Niliwahi Kwenda kwa bibi mmoja, nilienda kufanya huduma huko kijijini. Yule bibi nikakuta ana gusi lile la mahindi lile ambalo limeshapukuchuliwa, yupo kakaa kwenye kigoda, bibi wa watu, anajikuna mwili wake wote kila mara, yaani anajikuna mpaka anahakikisha panatokwa vitu kama unga kwenye ngozi. Nikamwambia mtoto wake, huyu mama hata uende hospitali zote uzimalize, huyu mama laana ndio inamtesa. Akasema ukiongea hivyo ninaweza nikakuelewa, kwa sababu aliwahi kulaaniwa na mama yake, kwa sababu alitaka kumpa uchawi akakataa. Nikamwambia laana inaweza ikamshika vizuri kabisa, kwa sababu ni mtoto wake, na ukizingatia hayuko kwenye haki ya Kristo. Kwa hiyo lazima laana ikufike tu na ikupige. Ili laana isikupige, hakikisha uko kwenye mfumo wa uzima wa Yesu Kristo. Dalili nyingine, wewe utapima kwenye familia yako unashughulikaje. Dalili nyingine ni magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 27 na 28. Magonjwa ya ngozi. Tafakari kwako, tafakari familia, angalia tu. Inawezekana familia haina shida, lakini yuko mtoto mmoja tu mwenye magonjwa ya ngozi. Uwe na uhakika huyo ndiye kuhani, mwakilishi wa hiyo laana. Magonjwa ya ngozi. Anasemaje?
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
na kwa bawasiri
na kwa bawasiri
na kwa pele na kwa kujikuna
na kwa pele na kwa kujikuna, ambako haupati kupoa.
ambayo hupati kupoa.
Sasa kuna magonjwa mengi yanapata wanaume hapo, hiyo bawasiri, hata na wanawake wengine ambao kwa lugha yake tunaita hemorrhoids, si ndio? Si mnaelewa? Dalili zake mnazijua? Dalili zake mnazijua? Bawasiri. Hapa, baba yupo hapa najua. Hebu nisaidie. Ninataka hii itoke huku ili ujipime. Hiyo bawasiri kwenu ipo? Inakuwaje? Baba, naona kama aibu. Acha ngoja mimi niseme daktari kwa lugha nzuri kabisa. Bawasiri zinawapata sana wamama na wababa pia. Kwenye sehemu ya haja kubwa panaota nyama. Ni sehemu ambako haja kubwa inatokea kabisa. Kwenye anus kuna muscle tunaziita sphincter muscles. Ni kama tunaita malinda kwa lugha nyingine, si ndio? Kidogo nijaribu kufundisha. Sasa inaenda katikati ya kuta hizi za malinda, inapiga pale pale, unakuwa ni kama uvimbe, kama manyama yanaota. Unapokuwa unatoa kinyesi, kile kinyesi kinapita kwenye yale manyama, inauma sana. Ukiambiwa ni laana na ni adhabu, ni adhabu kweli. Wengine wanafika hatua ya damu kumwagika kama wamechanwa na kiwembe. Niliwahi kukutana na mgonjwa, yani damu zinatiririka, wanamtembeza, damu ni nyingi zinatiririka, yani kile kitu kilikuwa kinapita ni kama kiwembe. Moja, unakuta zinawapata wanawake wengi ambao wamemaliza kuzaa au wako kwenye kipindi cha kuzaa.
Kuna wengine mpaka nawahurumia. Nimefanya nyingi hizo, lakini nimeona watu wanavyoteseka. Lakini Mungu anakuambia ni laana. Unaweza ukawa uko hapo ukakuta kumbe hicho kitu kilishakupata. Source yake kuna namna haujasikia maelekezo ya Mungu akiwa anaongea na wewe, au kuna namna umemwibia Mungu zaka. Kwa sababu ukimtolea Mungu zaka iliyo kamili, hadi mwili wako ni unalindwa na Mungu, magonjwa yaingii. Ndio maana anasema hautapatwa na magonjwa ya Misri. Ninasogea tena mbele ili nimalizie. Mali zako zinamilikiwa na mwingine, mali zako zinamilikiwa na mtu mwingine ukiwa na laana. Sio mali tu, unaweza ukaoa hadi mwanamke wakachukua wengine. Unafanya Mungu. Haya, nifungulie maandiko, Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 28:30.
Biblia inasema, utaposa mke
Haya, angalia alipoanzia, utamposa mke
na mume mwingine atalala naye.
Na mume mwingine atalala naye.
Utajenga nyumba usikae.
Utajenga nyumba usikalie.
Utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
Utapanda mizabibu na usitumie matunda yake. Ni wangapi kwenye familia zenu huko? Ni wangapi kwenye mitaa mnaokaa? Mtu unamuona kabisa ndiye aliyetoa mahari, ameposa kabisa mke wake, lakini anatumia mwanaume mwingine. Hivi huoni kama ina ukakasi mkubwa? Lakini Mungu anasema ni laana. Au baada tu ya kumaliza kuoa anakufa na mwanamke anaolewa na mwingine. Alafu anasema utajenga nyumba ila hutaikalia. Mtu anamaliza kujenga nyumba, anafanya finish, akimaliza anakufa, wanakaa wengine. Laana. Elewa matukio ya namna hiyo yamebeba kitu gani kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu hiki niliwahi kukishuhudia kwa macho yangu kabisa. Nikiwa Bukoba, nikaenda ujombani kule. Na nilipoenda ujombani nikasikia malalamiko ya mtu ambaye alikuwa ni jirani kule ujombani. Ameoa tu binti wake, ni mzuri kabisa. Wamekaa kama mwezi mmoja, yule binti amechukuliwa na jirani mwingine. Anatoka usiku anaenda kulala kwa jirani mwingine, lakini mume wake yupo. Walipokuwa wakienda kumwambia yule baba, hauoni anachokifanya huyu binti uliyemwoa? Anasema mimi sina shida tu, nimeamua kulizika ili mradi mke wangu mimi tusiachane. Sasa kipindi kile nikakasirika, nikasema huyu kawa zezeta kiasi gani? Nilikuwa sijawahi kujua kama hii ni laana. Lakini nilipofuatilia nikakuta aina ya kampa wako hivyo hivyo. Na sehemu nyingine ni kuota. Kwa sababu ile kuota fulani hivi, kwa sababu ile kuota wanakaa wafanyakazi wengi na wake zao. Unakuta kwenye ile kuota mwanamke anatoka anaenda kuolewa na mwanaume mwingine aliyeko pembeni, lakini mume wake yupo. Ukiona vitu vya namna hiyo, uwe na uhakika hilo eneo watu mnalolikaa lina laana. Kuna watu hapa nimeongea nao leo, nimewapa siri kabisa. Narudia, inaweza ikawa ni kuota, lakini watu wakaishi kwa kuheshimiana. Lakini ukiona kuna mchezo wa namna hiyo, uwe na uhakika.
Ile ardhi inanena laana. Moja, ukiwa kwenye hilo eneo kufanikiwa kwako ni kazi, lazima ulikimbie. Ninakwambia kitu ambacho nimepractice na ninakijua na nina majibu nacho. Utakuta walioko kwenye lile eneo kutoka kwenye hizo nyumba za serikali kujenga ni changamoto. Utakuta nakaa tu kwenye ile nyumba mpaka kustaafu kunafika, asipokuwa na akili atoboi. Laana, sehemu ardhi iliyo na laana ina maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelekea sehemu nyingine, alafu tunaenda kumshukuru Mungu. Unakuta watu wa lile eneo wana ugonjwa wa miguu na mifupa, wana ugonjwa wa miguu na mifupa. Yaani unakuta hao watu, haijalishi ana umri kiasi gani, haijalishi ni mzee, haijalishi ni kijana, ana ugonjwa wa mifupa, miguu inauma. Niliwahi kukutana na kijana mmoja na miaka 24, yaani akishakaa hivi kwenye kiti, kunyanyuka unasikia kama vitu vinapiga risasi kwenye mifupa yake. Kumbe ni laana. Nenda mstari wa 35, Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo. Nenda mstari wa 35.
Biblia inasema, Bwana atakupiga magoti na miguu
Bwana atakupiga magoti na miguu
kwa jipu lililo zito
kwa jipu lililo zito
usilopata kupozwa,
usilopata kupozwa,
tokea wayo wa mguu
tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa.
mpaka utosi wa kichwa.
Yaani huyu mtu mifupa inauma kweli kweli. Unaweza ukasema kwamba huyu mtu amekuwa ni mzee sana ndio maana ameinama kiasi hiki. Hapana, hata kuinama ni laana. Kasome vizuri Kumbukumbu la Torati 28 imebeba laana zote zote. Kwa nini ameinama? Huku mifupa. Haijalishi hata kama ni miaka 40, hata kama ni miaka 80, hata kama ni miaka 100. Kuna baba mmoja yuko Kichangani pale ana miaka 102, lakini hospitalini kwangu huwa anakuja mwenyewe anatembea. 102. Yule baba yupo pale Kichangani. Mpaka siku moja daktari mmoja akasema aka kamzee inawezekana kanachukua miaka ya watu wengine. 102 watu wanakufa wanakaacha. Lakini nimewambia kuna kijana miaka ilikuwa midogo ndogo sana, ila hawezi kutembea. Laana inapiga hatua kwamba hawezi kujifaa kitu chochote. Ukiendelea kusoma mpaka unafukuzwa hata eneo ulipo. Laana inaweza ikakufanya usiweze kukaa na mtu yoyote. Kila mahali unapoenda watu wanakuona wewe haufai. Laana. Mungu alipomlaani Kaini alikosa kituo. Laana mpaka zinapiga watu waliookoka. Unakuta mtu anazunguka makanisa anayamaliza yote. Leo yuko kanisa hili, kesho kanisa hili, kesho kutwa kanisa. Uwe na uhakika laana hiyo. Mchukulia ni vitu vya kawaida, lakini laana inatesa. Leo nilikuwa ninafundisha ili ujitafsiri ndani yako pamepungua kitu gani, ili ujue ndani yako pamepungua kitu gani.
Lakini asilimia kubwa watu tulio wengi tumemwibia sana Bwana na tumemwibia zaka. Huo ndio msisitizo wangu wote. Niko hapa kukushuhudia ukweli hivi kwamba kipindi sijui kumtolea Mungu fungu la kumi inavyotakiwa, kuna vitu nilishindwa kuvifanya, lakini baada ya ufahamu mzuri kabisa, kuna vitu nilivifanya alafu nikabaki ninashangaa. Sio kwa uwezo wangu, bali ni Bwana alifungua malango kabisa. Na vingine havifanani hata kipato ninachokipata. Nikaanza kuprove kwamba kumbe yule mama muuza matembele alikuwa na baraka za Bwana. Inawezekana kabisa. Na kuna aina ya magonjwa yalikuwa kwenye familia yangu yakapotea. Ukiwa mwaminifu katika kumtolea Bwana fungu la kumi, na kuna uwezekano kabisa Bwana kukuondoa kwenye laana hizo zote. Inawezekana. Ila kinachotutesa ni uchoyo na kujiona kwa mahitaji makubwa kwetu. Ndio maana niko namna hiyo. Kitu ambacho napaswa kutoka nacho ni kuhakikisha unakuwa mwaminifu. Kakutana na mama mmoja anatoa fungu la kumi mpaka chakula anachokula kwenye nyumba yake. Mama mmoja mwaminifu sana yuko Dar es Salaam, anatoa fungu la kumi mpaka chakula. Anatathmini chakula anachopika, anakitolea fungu la kumi. Nikamuuliza, mama, huwa anafanya nini? Akasema huwa ninaenda madhabahuni, ninapoenda Evening Glory, nikifika pale madhabahuni namwambia Baba, leo nyumbani tuna bajeti ya kula shilingi kadhaa, na mimi nimeomba ushiriki pamoja na sisi chakula hiki. Nilisema hii imani sio ya kawaida. Huyo mtu hata ukimwekea sumu kwenye chakula alichokipika hawezi kufa. Nakwambia vitu vya kweli. Hakuna silaha na kombora la kukuvusha kama fungu la kumi. Na fungu la kumi linapelekwa madhabahuni kwa ajili ya chakula cha makuhani. Chakula cha makuhani. Nyumba ya kuhani ikiwa na chakula, na wewe huko maongezeko yanakuwepo. Hivi vitu vinahitaji ufahamu basi, ili utoke mahali ulipokwama, ili utoke mahali ulipokwama. Lakini kitu cha nyongeza ambacho hautakiwi kukikosea, hakikisha fungu la kumi unapolipeleka kwa kuhani aombe. Ninaeleweka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndilo fungu pekee lililobeba ufunguo wa maongezeko. Fungu la kumi alipelekwe kama sadaka nyingine zozote, limebeba ufunguo. Sasa siko hapa kuondoa utaratibu uliowekwa, lakini elewa kwamba fungu la kumi ni la chakula cha madhabahu. Kuna sehemu watu waliwahi kupitia pagumu, madhabahu fulani ilichukua fungu la kumi la madhabahu ikapeleka kwenye ujenzi. Lile jengo mpaka leo linawatesa. Waliponishirikisha nikawaambia, mahali mlipopeleka chakula cha madhabahu sio mahali pake. Ujenzi ni ujenzi,
Na chakula cha madhabahu ni chakula cha madhabahu. Nimesema siko hapa, najua hapa kuna wazee wa kanisa mna allocation ya fedha zenu. Mimi ninaongea kweli, niondoke zangu. Ninaeleweka? Fungu la kumi ni chakula cha makuhani. Ukipeleka kwenye ujenzi umeshakosea kanuni. Na sijui hapa mnafanyaje, si la kwangu hilo. Mimi nazungumza kwamba
Password iliyobebwa
kwenye hilo eneo ina nguvu sana.
Lile jengo linawatesa mpaka hivi leo.
Na kwa sababu na mimi niliwahi kwenda kwenye lile eneo sehemu fulani, na nilivyojua kabisa kuna allocation ya kitu kisicho sahihi, niongee ukweli, niliacha kutoa pale. Mtanisamee makuhani, lakini ninazungumza kitu cha kweli kiwasaidie. Fungu la kumi ni chakula cha madhabahu, hakitakiwi kwenda kwenye allocation ya kitu kingine chochote.
Kama ni sadaka ya ujenzi, ni sadaka ya ujenzi, watu watoe sadaka ya ujenzi, lakini fungu la kumi ni chakula cha madhabahu.
Ndio Bwana anaweza kufungua madirisha. Sasa mimi ilikuwa ni maelekezo yangu, sio ya kwako. Nilipogundua hilo eneo ambalo nilikuwa nipo wanakosea allocation kwa sababu ya utaratibu wao, mimi niliacha kutoa binafsi, sio wewe, mimi binafsi. Nilichokuwa ninakifanya, fungu langu la kumi ninaenda kwa kuhani, kwa kuwa ni chakula kwenye nyumba yako, nampa kuhani. Ila sitaki wewe, kanisa hili lina maelekezo yake, na mimi ninazungumza kwa sababu Bwana amenituma ninene. Sitaki kuingia huko kwa wazee wa kanisa, mnafanyaje, mchungaji na mwinjilisti wanafanyaje? Hiyo sio sehemu yangu. Mimi ninaongea namna neno linavyotakiwa kuwa.
Kwa hiyo kuna aina ya laana zinatembea kwetu
kwa sababu ya kutokupata maelekezo na kutokwenda na maelekezo. Na wakati mwingine makuhani wamekuwa sehemu ya kutupunguzia nguvu ya sadaka yetu, sehemu ya kutufungia malango yetu. Kwa mfano, mtumishi, mimi ninaleta chakula nyumbani kwako, Paulo chakula nyumbani kwako, alafu wewe hiyo sadaka haileti chakula kwenye nyumba, unaipeleka sehemu nyingine kwenye ujenzi. Ndio sehemu yake. Ninafikiri tu kwamba tumekosea. Kwa hiyo siku ukilala njaa wewe ni kosa,
na Mungu atakuwa husiki, na inawezekana Mungu akafunga malango kabisa
kwa sababu ya kutokusikia maelekezo. Anasema usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatunza maagizo aliyokupa kufanya, laana hizi zote zitaambatana na wewe. Ni kitu cha ajabu ambacho watu wa Mungu lazima tuwe makini. Lakini kutoa fungu la kumi ni lazima. Yaani haya ninayakazia ili na makuhani wenu wajue kwamba ni lazima muwe na zamu za kupokea mafungu ya kumi, na si ya ujenzi baba. Ni ya chakula. Na hicho chakula lazima ule mpaka na mkeo. Haishi kwako baba.
Ni maandiko. Ningekuwa na muda wa kutosha ningekuonyesha.
Ni maelekezo, ni chakula kwenye nyumba ya kuhani. Ukisoma vizuri maelekezo ya wana wa Lawi walivyokuwa wanatunzwa, walivyokuwa wanafanya, ni kitu cha kimaelekezo.
Ninaeleweka? Na fungu la kumi likitolewa kwa uaminifu lina uwezo wa kukaa kiagano
vizazi kwa vizazi, na Mungu akaviangalia vile vizazi kwa sababu ya fungu la kumi. Simama mahali ulipo, ili kesho tubaki na shangwe Ya kuhitimisha semina yetu. Kamata hiyo sadaka yako. Mungu akitupa neema, kuna siri kubwa sana kwenye fungu la kumi. Na hivyo ambavyo Bwana amesema na wewe ili vitimie, vina makusudi kubwa sana. Kamata hiyo sadaka yako. Jesus. Huo wimbo si unausikia anaupiga? Haya, twende nao.
Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu. Mwokozi,
Hiyo sadaka uliyoishika mkononi mwako, yamkini kuna aina ya uharibifu unaendelea kwako. Umeshindwa kuwa mwaminifu kumtolea Mungu fungu la kumi. Umekuwa ukimwibia kwa sababu ya uhitaji wako. Umekuwa ukimwibia kwa sababu unaona ukimtolea kile ulicho nacho kitapungua. Tunataka tuende mbele za Bwana tufanye agano jipya kwa sadaka. Tumekusanyika mbele zake. Nimekwambia ni lazima uwe mwaminifu katika kumtolea Mungu zaka ya kila unachokipata kama faida, kila ambacho Mungu amekupa kama faida. Na ulete chakula nyumbani mwa Bwana kisipungue. Hilo ndilo jambo tulilopewa, lakini tumeshindwa kulifanya. Tumeshindwa kulifanya. Tunataka tuende mbele za Bwana tuombe rehema na toba. Ukiwa na sadaka yako hiyo, umwambie Mungu, ninaomba nisaidie mahali laana nilizotembea nazo za kukosa kitu cha kukutolea Bwana, cha kukosa vitu maongezeko ndani ya mambo yote niliyotia mkono wangu kuyafanya. Mwambie Bwana, ninaomba rehema.
Mwambie Bwana ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba msamaha. Kiwa umenyanyua mikono yako juu namna hii, tunataka turudie haya maneno, tukiri haya maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ni kweli kabisa nimesikia habari ya fungu la kumi, lakini ndani yangu, nafsi yangu, moyo wangu umegoma kabisa katika kukutolea, na nimeishi maisha magumu, lakini nimeshindwa kutoka mahali hapo.
Ni kweli kabisa nimesikia habari ya fungu la kumi, lakini ndani yangu, nafsi yangu, moyo wangu umegoma kabisa katika kukutolea, na nimeishi maisha magumu, lakini nimeshindwa kutoka mahali hapa.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha nilipokosa uaminifu juu ya vitu vyote, nilifanya kazi,
Nilipokosa uaminifu juu ya vitu vyote, nilifanya kazi, nimekosa uaminifu.
nimekosa uaminifu, nilifanya kazi, nimekosa uaminifu, ni mkulima, nimekosa uaminifu, nina biashara, nimekosa uaminifu, lakini fungu la kumi ni sheria yako iliyobeba ufunguo wa kunifungulia maongezeko kwenye maisha yangu.
Nilifanya kazi, nimekosa uaminifu. Ni mkulima, nimekosa uaminifu. Nina biashara, nimekosa uaminifu. Lakini fungu la kumi ni sheria yako iliyobeba ufunguo wa kunifungulia maongezeko kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha nilipokwama,
Nilipokwama, kuna nyakati kwenye madhabahu yako na nyumbani kwako pamekosa chakula, lakini aliyetakiwa kupeleka chakula ni mimi mwenyewe.
kuna nyakati kwenye madhabahu yako na nyumbani kwako pamekosa chakula, lakini aliyetakiwa kupeleka chakula mimi mwenyewe.
Ninakiri kabisa kwamba nimekosea.
Nakiri kabisa kwamba nimekosea.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ee Mungu wangu, ee Baba yangu, nisaidie ufahamu wangu uliofungwa, uliodhibitiwa, usitambue ile nguvu iliyobebwa kwenye fungu la kumi na zile baraka zilizobebwa kwenye fungu la kumi.
Ee Mungu wangu, Ee Baba yangu, nisaidie ufahamu wangu uliofungwa, uliodhibitiwa, usitambue ile nguvu iliyobebwa kwenye fungu la kumi na zile baraka zilizobebwa kwenye fungu la kumi.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ee Mungu wangu, ninakuja kwako, ninakuja kwako kwa sadaka hii kama ilivyoandikwa ya kwamba nikusanyike mbele zako kwa dhabihu ili nifanye agano na wewe Mungu wangu na Baba yangu, naipatanisha damu ya Yesu, damu ya uzima, inikomboe mimi, nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, ili niwe ibada ya kukupendeza.
Ee Mungu wangu, ninakuja kwako, ninakuja kwako kwa sadaka hii kama ilivyoandikwa ya kwamba nikusanyike mbele zako kwa dhabihu ili nifanye agano na wewe Mungu wangu na Baba yangu, naipatanisha damu ya Yesu, damu ya uzima, ikomboe mimi, nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu, ili iwe ibada ya kukupendeza.
Ninapoleta zaka malangoni pako, ili pawepo chakula.
Ninapoleta zaka malangoni pako, ili pawepo chakula.
Ee Mungu wangu, ninaomba unisaidie kuniondoa kwenye uharibifu na laana zote za umaskini, za umaskini, za kutotosheka.
Ee Mungu wangu, ninaomba unisaidie kuniondoa kwenye uharibifu na laana zote za umaskini, za umaskini, za kutotosheka.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Baba nisaidie, Baba nisaidie.
Nimekosa akiba, lakini kwa kukosa huo ufahamu wa kutoa fungu la kumi, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Nimekosa akiba, lakini kwa kukosa huo ufahamu wa kutoa fungu la kumi, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Mungu nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, kwa jina la Yesu.
Mungu nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, iombee sadaka yako, ombea sadaka yako. Unajua mahali ambako unapita, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Mfalme nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, nifundishe tu, nijue namna ya kukutolea, nijue namna ya kukutolea. Nimehangaika na njia nyingi, lakini sijui, sijatoka hapo nilipokwama. Lakini kumbe yamkini, ee Bwana, ulinikusudia mimi na ndugu huyu na jamaa huyu, ya kwamba tufanye ndani ya malango yako pawepo chakula. E Bwana, tunakuja saa hii kwa sadaka hii, e Bwana, tunafungua njia mpya tena, tunaingia kwa nchi mpya tena, ya kwamba kila tupatapo faida tutatoa zaka ya ile faida, tutatoa zaka ya ile faida kwa ajili ya kujenga madhabahu yako, kwa Utukufu wa Mungu ni mkubwa siku ya mwisho. Mungu awabariki sana. Karibu Praise.
Namtolea Bwana.